Siku inafika, mtoto mami na pashula.
Nimezaliwa Kigoma mwaka 2010. Mimi hapa mpaka kufika hapa Dar ni changamoto tu ya wazazi wangu. Mimi hapa mama yangu alinizaa hapo nyumbani, baba yangu akaja akakimbia, akaondoka, akaniacha mimi na mama.
Huyu ni binti anaitwa Latifa Jafari, ana umri wa miaka 16. Asubuhi ya leo binti huyu ameamka, lakini hana uhakika kama atapata chakula cha mchana, hana uhakika kama atalala mahali pazuri usiku, na juu ya yote hana uhakika kama siku hii ataishi. Sauti zote hizo hazitoi tumaini kwa Latifa, zinazidi kumwongezea mawazo ya jinsi gani atapambana na siku ya leo. Hii si filamu ya kuigiza, la hasha. Haya ni maisha halisi ya Latifa na maelfu ya watoto wengine wa Kitanzania ambao kila iitwapo leo huamka pasi na uhakika wa kupata chakula, usalama wa afya zao pamoja na unadhifu wa mavazi yao.
Mama alifariki nikiwa na miaka 13. Alifariki baba akaoa mke mwingine. Mke mwingine akawa ananitesa.
Wale walikuwa tu wananiacha, yani kama zile wananipeleka kama zile mwangalie, sisi tunaenda kazini, tukirudi wananipitiaga pale. Yaani sio bibi yangu kabisa.
Karibu katika makala inayoangazia safari ya makundi mbalimbali ya watoto waishio mitaani, kama ambavyo tumewabatiza kwa jina letu wenyewe kwa kuwaita watoto wa mtaani. Watoto wa mitaani kama tulivyozoea kuwaita ni wale watoto ambao wamekosa makazi bora au malezi ya wazazi na walezi. Hivyo maisha yao yote, kuishi, kulala au kufanya kazi, yanategemea mitaa na maeneo ya wazi. Mara nyingi wanakabiliwa na changamoto za umaskini, kukosa mahitaji ya msingi kama chakula, afya na hata usalama wao wa kimwili. Nadharia ya Abraham Maslow inayotaja mahitaji ya binadamu katika viwango vitano inatusaidia kuelewa msiba wa maisha ya watoto hawa. Maslow anabainisha ya kwamba binadamu hawezi kufikia viwango vya juu vya mahitaji kama heshima, kujithamini na kujitambua ikiwa mahitaji yake ya msingi kama chakula, malazi, maji na usalama hayatatimizwa. Latifa, kama watoto wengine wengi wa mtaani, bado yuko chini kabisa kwenye piramidi ya Maslow. Anatafuta chakula, anatafuta usalama, hana fursa ya kufikiria elimu, heshima au ndoto za maisha yake wakati ana njaa na hana uhakika wa kuiona kesho. Takwimu za Wizara ya Maendeleo ya Jamii zinaonyesha kwamba watoto 8372 wanaoishi na kufanya kazi mtaani waliokolewa na kupatiwa huduma mbalimbali kati ya Julai 2024 na Machi 2025. Mkoani Arusha pekee, zaidi ya watoto 544 wanaoishi na kufanya kazi mitaani, huku zaidi ya asilimia 90 wakitoka nje ya mkoa huo. Dodoma nayo, ambapo ni makao makuu ya nchi, ni mkoa wenye takwimu kubwa ya watoto mitaani, na mipango ya kuwalinda na ukatili huo inasimamiwa kama inavyobainishwa na mkuu wa mkoa huo Rosemary Senyamule wakati anazindua mpango kazi wa mkoa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2026 2027 hadi 2029 2030.
Mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ulitekeleza mpango kazi wa kwanza wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na sasa tunaendelea kutekeleza mpango kazi wa taifa wa pili ambao umeanza kutekelezwa mwaka 2024-25 mpaka 28-29. Mipango hiyo inaendana na Dira ya Maendeleo ya Taifa, Malengo ya Maendeleo Endelevu 2030 pamoja na Ajenda 2063 ya Umoja wa Afrika.
Hii inaonyesha kwamba tatizo hili ni la kitaifa na linahitaji mikakati madhubuti ya kukabiliana nalo. Je, sababu kuu za kuwepo kwa watoto wa mitaani ni nini hasa? Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ametanabaisha ya kwamba Sababu kuu za watoto kuingia mitaani ni pamoja na
Lakini kitafiti ukiniuliza kwa nini watoto wako mtaani, kuna sababu nyingi nyingi. Kuna watoto wananyanyaswa majumbani kwao, hawana msaada, washtaki wapi watetewe, wengine ni yatima, wengine wako kwenye malezi ya kambo ambayo wazazi wa kambo wanakuwa sio wema, wengine nyumbani kwao kuna umaskini, wanakosa chakula na mahitaji mbalimbali, wengine nyumbani kwao wanakosa malezi kwa sababu baba na mama hawawajibiki kuwalea wale watoto, kwa hiyo wanavutwa na makundi ya kwenda kulelewa mtaani. Kuna umasikini ndani ya nyumba ambao unasababisha mahitaji yakosekane. Kwa hiyo kuna mambo mengi, sisi tukiwachukua hawa watoto huwa tukiwauliza wanatusimulia. Lakini matatizo hatukatai yapo. Kuna ukosefu wa elimu sahihi kwenye hawa wazazi wazaa watoto na jamii na walezi, kwamba mtoto ana thamani. Yaani wale watu waliomzaa mtoto na jamaa na ndugu zao wameshusha thamani ya mtoto kabisa. Wako tayari aende kusikojulikana, wao hawana habari.
Waziri Dr. Dorothy Gwajima amesisitiza kuwa serikali inaendelea kuhakikisha inatokomeza changamoto ya mtoto anayeishi na kufanya kazi mtaani.
Kwa hiyo watu hawajali, wanadhani kwamba mtoto akienda mtaani eti wamejiondolea matatizo. Huyo ndio jambazi wa kesho, huyo ndio kibaka wa kesho, hao ndio wenye magonjwa ya kesho, mavuta bangi ya kesho, makahaba ya kesho, hao ndio wanabadilishwa tabia, wanakuwa mashoga, wanakuwa wasagaji. Alafu tunalalamika serikali ina mipango gani? Mpango wa kwanza uanze na wewe mwananchi, mzaa mtoto, unaona tabia zake haziko sawa, nyumbani kuna shida, tupe taarifa, tumnyanyue mapema, bado akili yake iko vizuri, tukamtengeneze.
Waziri Dr. Dorothy Gwajima amesisitiza kuwa serikali inaendelea. Waziri Gwajima pia alitangaza kuwa kati ya Julai 2024 hadi Machi 2025 vipindi 140 vya elimu kwa umma vilitolewa kupitia redio za jamii na migogoro ya ndoa 16,095 ilifanyiwa kazi. Pia madawati ya ulinzi wa watoto yameanzishwa katika maeneo ya usafiri katika mikoa 11. Dawati la jinsia na watoto lenye jukumu la kutokomeza ukatili wa watoto linaeleza kwamba changamoto kubwa ni ukosefu wa taarifa kutoka kwa jamii. Watoto wengi hukimbia nyumbani, lakini wazazi hawatoi taarifa kwa polisi au serikali za mitaa. Serikali za mtaa zimetambua kuwa kitovu cha utekelezaji wa mikakati wa ulinzi na usalama wa mtoto, ambako Waziri Gwajima amewahimiza viongozi wa serikali za mitaa kushirikiana na wataalamu wa ustawi wa jamii na jamii kwa ujumla ili kupata ufumbuzi wa pamoja.
Tujitahidi kuwa na malezi mazuri kwa watoto wetu, tuwe karibu na watoto wetu. Kutokana na sasa hivi kuna wimbi kubwa la teknolojia imekuwa kwa namna fulani ambayo kuna wakati mwingine sasa wazazi kama wazazi, majukumu nafikiri pia nayo inachangia na wazazi kuwa bize.
Kuna baadhi ya watu niliwahoji, mama akiwa na mtoto, nilimuuliza mara nyingi na kuona hapa Kariakoo unakuja kuomba msaada au kupanga foleni kwenye kupata msaada hapa, ile pesa unaoipata kwa wiki nzima, kwa nini usianzishe biashara? Akasema mimi nakuja Kariakoo Jumatatu, nashinda Jumanne, Jumatano narudi nyumbani, Alhamisi tena nakuja kwa ajili ya kuomba Ijumaa. Kwa kile ninachokipata hakikizi mahitaji yangu, hivyo inanibidi tena nirudi. Tukawashauri kile kitu unachokipata, kwa nini asianzishe biashara ndogo ndogo?
Wazazi wanaotunza watoto wao vizuri wana wasiwasi mkubwa juu ya tatizo hili. Wengi wanaamini kwamba malezi yanaanzia nyumbani na kwamba wazazi wanapaswa kuwa mfano mzuri kwa watoto wao. Wengine wanashauri ya kwamba jamii iwe na mafunzo ya kusaidia katika malezi ya watoto na kwamba mwenendo mbaya wa wazazi kama vile ulevi au migogoro ya kifamilia ndio chanzo cha kuwakimbia watoto hao. Mmoja kati ya mfanyabiashara kutoka maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam alieleza ya kwamba wazazi ndio chanzo cha watoto hawa kuingia barabarani, huku wengi wao wakiwatelekeza watoto wao na kuwaweka kama sehemu ya kitega uchumi.
Changamoto babangu, hayo sio kuwajaji, sababu mzazi mwenyewe ndo anamlea mtoto wake awe vile. Sasa hivi mtoto asome akusaidie, lakini sasa mtoto baada ya kumpeleka shule, hata kama sawa mama mtu hali ya chini, lakini lile ndio kombolela lako litalo kuokoa. Umenielewa eh? Na ndio maana watu wamecheza kombolela kwa mifano maalumu. Sawa sawa na sisi binadamu. Mimi si nimekulea wewe, na wewe ukuwa uje unilee mimi tena sina nguvu na kuangalia usoni. Sasa unamweka barabarani itakuwaje? Atatafuta kazi huyo?
Wananchi wa jiji hili la Dar es Salaam wanaamini ya kwamba watoto hawa wamekuwa kama kero, hasa wale wanaojihusisha na uhalifu au kuombaomba kwa kulazimishana.
Wengine wanaonea huruma, wanaamini kwamba watoto wanahitaji msaada na si kuhukumu.
Ndio hivyo unakuta mwingine anapata anaamua kukomana kuoshaosha vioo vya magari nini, mara akakuomba brother, una jero hapo, ngoja nikufagilie nifanye hivi na hivi. Hivyo yani. Na changamoto kubwa inakuja anapokuwa mwingine anamfuata, bwana brother, naomba nikufagilie. Hiyo tu mtu kumpa 200, kumpa 500, maana hachagui hela, utakachompa anafanyaje? Anafanya. Sasa changamoto inakuja ndo kama hapo, mwingine anamjibu vibaya hivyo, kwa ile inamnyima moyo na nguvu ya kufanyaje. Unakuta sometime moja mwingine anakaa anawaza, ndo chanzo hicho unakuta wavuta bangi hao wanatokea huko huko kutokana na mazingira, mtu stress na nini inamfanya kusababisha vitu kama hivyo.
Ni swala la serikali na wazazi wakae chini kwanza, waondolewe hao wazazi ambao wako mabarabarani, watoto ambao wanawafuata wazazi wao. Unaona bwana, kama wanayo matatizo ya kuweza kusaidiwa ili wakatulia, iwe vijijini iwe mjini, lakini wakishakuwa sehemu kamili za kuweza kukaa wao na kuweza kujua kwamba watoto wetu tunawalea vipi.
Kuwe na hizi taasisi za kidini ziwachukue hawa watoto wa mitaani ziwalee, wanapitia changamoto nyingi nyingi sana, ziwalee hawa watoto watoe kama sadaka, wawalee hawa watoto. Lakini kingine zaidi ni watu wapewe elimu, wawe na maarifa zaidi kuhusu watoto wa mitaani. Sasa hivi ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, yani ulimwengu wa kidigitali. Hivyo nafikiri watu watakapokuwa na maarifa zaidi, basi tutapunguza hawa watoto wa mitaani.
Kama ilivyokuwa kwa watoto wengine wa mitaani, hata pia kwa Latifa ana ndoto kubwa katika maisha yake, ambako hitaji lake la kwanza ni kuweza kuwasaidia wazazi wake walioko Kigoma.
Ndoto yangu ilikuwa mimi hapa kusoma ili nije kuwa daktari, ila kwa mambo yaliyonikuta sikuweza kusoma na kutimiza ndoto zangu za kuwa daktari. Ila kwa sasa hivi natamani kujitafuta, kupata mtaji niweze kufanya biashara ili nirudi Kigoma nimsaidie mama yangu.
Mazingira na maisha ya watoto hawa kwa ujumla yanaathiri afya yao ya akili kwa namna moja ama nyingine. Tunaungana na Dr. Saidi Kuganda kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ambaye ni mtaalamu wa masuala haya. Anaeleza, je, mtoto anaathirika vipi na kukaa mtaani, lakini pia nini kifanyike ili kuweza kuwanusuru watoto hawa.
Lakini maisha ya mitaani tunajua yako mabaya zaidi kuliko maisha ambao wangeweza kukaa kwenye jamii zao. Tuchukulie mfano kwamba unakaa mtaani, huna sehemu ya kulala, labda barabarani unalala usiku, mvua ikinyesha ya kwako, jua likiwaka la kwako. Maisha hayo ni changamoto kwenye afya ya akili. Lakini pia kuna unyanyasaji huko huko mtaani, tunaona watoto wanabakwa, wanalawitiwa kwa sababu tu hawana mahali pa kwenda. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaja, njoo nikufadhili usiku, anamfadhili kwa kumpeleka chumbani, kumbe anaenda kumfanyia vitendo vya kikatili. Kwa hiyo kuna mambo ya unyanyasaji. Kwa hiyo watoto wanaweza wakapata shida za kiakili nyingi, ikiwemo msongo wa mawazo, lakini pia wanapataga sonona, depression tunasema. Kuna hii sonona inaweza ikawa ni kali zaidi kiasi kwamba watoto wengine wanaweza wakakuta wanajiua kwa sababu ya sonona. Kwa hiyo kama kuna watu wana uwezo wa kuchukua watoto na kuwalea, ingekuwa ni bora zaidi wawachukue, wawalee, wawe kama watoto wa nyumbani kwao, wasiwachukulie kama vile watoto wa mtaani wakaanza kuwatesa tena. Kwa hiyo watoto wangechukuliwa na jamii zetu zenye uwezo, wangekuwa nao, tusingekuwa na watoto wa mtaani. Kwa kimsingi hatuhitaji watoto wanazagaa ovyo mtaani bila kuwa na walezi wao. Kwa hiyo yeyote mwenye uwezo, Mungu akamjalia uwezo, basi amchukue amlee ili wasiwepo. Lakini kingine, kuna mawazo ya kusema eti labda tuwajengee nyumba, tuwajengee nyumba ya mtaani wakae hapo, alafu tutafute matron au mlezi akae hapo awalee, wawe wanaenda shule wanarudi. Hili jambo pia si jambo zuri sana, kwa sababu hata mayatima, unajua kuna nyumba za yatima, lakini kuna kulea yatima wakiwa majumbani mwao. Kimsingi ni bora zaidi umlee mtoto akiwa nyumbani kwake kwenye familia yake kuliko uanze kumjengea nyumba tofauti. Bado hata sense kama vile mfungwa au zile concentration camps, kama vile amewekwa tu kwenye kambi, bado kuna ile kiakili inakupa kwamba hauko uhuru, hauko na salama. Kwa hiyo the best way ni kwamba watoto wabaki majumbani mwao.
Awali Latifa alikuwa na ndoto ya kusoma, lakini kwa sasa Latifa ana ndoto ya kuwa mfanyabiashara ili lengo lake la kuweza kumsaidia mzazi wake kule Kigoma liweze kutimia, licha ya kwamba yeye ni mtoto wa kike anakumbana na changamoto mbalimbali, hasa katika suala zima la utafutaji wake, malazi pamoja na mavazi. Kama Waswahili wanavyosema, mtaa hauzai mtoto, wakimaanisha kwamba hakuna mtoto wa mtaani, kwa maana ya kwamba hana asili. Kila mtoto ana kizazi kilichomlea, kilichomsaulisha au kilichomtelekeza. Serikali, jamii, wazazi, viongozi wa dini na wadau wote wanapaswa kuungana katika vita hivi. Sio vita dhidi ya watoto, ni vita dhidi ya umasikini, dhidi ya ukatili, dhidi ya ukosefu wa elimu na dhidi ya mifumo inayowafanya watoto kukimbia nyumbani. Kwa kuwawekea watoto hawa misingi ya maisha, chakula, usalama na upendo, ndipo wataweza kupanda ngazi ya mahitaji ya Maslow na kufikia viwango vya juu vya heshima, kujithamini na hatimaye kujitambua. Latifa bado anangoja. Je, dunia